Sasa.
Kujaenda period ukiwa mama kaunty.
No, mimi niliattend lakini yangu sasa nilikuwa natumia. Hi guys, habari yenu mzuri sana. Najua mmeshinda fine, thank you very much. Nimekuja kunywa breakfast kwa baby. Mambo. Inakuchoma. Githeri.
Sasa breakfast ni lunch na breakfast.
Lunch break. Inaitwa lunch breakfast.
Combined. Tuliamua kuliko tuwaste tunapika asubuhi vyombo ikuwe chafu na lunch, tukaona better tupike safari moja.
Uweke inaitwa combination.
Comrade atuoshe vyombo ndio arudi shule.
Nimekumiss.
Me too. Menifichia white.
Mimi ama wewe?
Wewe, tangu ende Mombasa na ndege.
Mombasa ni tulikuwa Kibera pia.
Mm?
Baadhi wale wa Kibera walifurahi sana kukuona. Hata ndo narudi. Unajua tangia siku sikurudi.
Mm.
Nataka nirudi huko tuwagotee, tuwaoneone.
Mm. Wewe.
Ni comrade.
Uko na shida gani?
Hizi ni simu ya Tecno.
Mm. Mm. Sina.
Walifurahi kwanza ule Kabuda ndonga Kabuda.
Mm. Mm.
Wako na talent. Hii impact yako kukuja,
Nilimtumia pesa ya kwenda salon.
najua ataniambia leo.
Mm.
Tamwambia wewe na kwanza na make sure kama ameshukwa.
Mm.
Akishukwa na kutumia picha.
Mm.
Unajua watu wa mtaa saa zingine wanakangi video zingine unasema na hii pesa niitumie.
Nitumie ning'are ama niwache?
So naenda kumwambia. Pads ziko fiti.
Mm.
Hizo pads zitawasaidia. Kumbe pads moja unaweza tumia mwezi.
Mm.
So ukipatia msichana pads mbili umemsaidia. Ndio nimekuja kugundua hiyo kitu sasa. Ndio nimekuja kugundua hiyo kitu sasa.
Kujaenda period ukiwa mama kaunty.
No, mimi niliattend lakini yangu sasa nilikuwa natumia. Because so pads moja ndio zasaidia.
Mm.
Sikuwa ijua. Itabidi.
Kuna wale wanaendanga heavy flow, kuna wale wanaenda tu normal.
Heavy flow ni watu wa irregular ama.
Ay, hapana. Unaweza pata kama mimi sometimes naenda heavy flow, ina depend na climate. Heavy flow ni inachiririka. Rrrr. Yes. So nikaona hii mwaka jamani hatutaki wasichana wakuwe na shida ya pad.
Sana.
Mimi hata ingekuwa vizuri nikutana na mtu wa kupanga Mr. President.
But unaonanga
Ukipanga mikakati niweke pale kwa mapada.
But unaonanga wale watu wako online hata wakiwa na maluku.
Mm.
Unaweza pata msichana ameng'ara lakini hata hana hiyo pesa ya pad.
Ya, ukweli. Juu wasichana we need to be neat too obvious.
Wengi wengi.
Pesa ya padi inakuanga ngumu. Alafu vile sahii maisha ni ngumu kidogo.
Sasa inaongeza alafu inakujanga unaware.
Mm.
Huku umepanga alafu unasikia imekuja, unafuta tafuta hata hiyo 70.
Mhm.
Sasa pads ni dongapi?
70 and above.
Sisi tumefurahi kukuona. Nataka nikuulize swali.
Ask.
Nipatie experience yako ya high school na primary.
It was worst.
Gani?
Worst. Mimi kuanzia primary na high school ilikuwa tu worst. Hata college worst.
Ulienda college?
Kwani unanionanga aje tuanze kumpafu?
Baby ulienda college? Wapi?
Mm. Bungoma.
Mimi najua tu ulienda driving. Ule wakati ulikuwa unaomba ruhusa unakuja unaendesha unarudi.
No. Mm, ah.
Ulisomea nini college?
Nini? Civil engineering.
So tuko na engineer hapa.
Mm.
So tukuite engineer dem wa Facebook.
Mm. Lakini usiniite kwa nyumba yako kama yuko Lavington. Huko naweza kuwa na experience kidogo ya kugwama huko.
Ulisomea engineering for how long?
For 2 years.
Hey, basi wewe ni chopi. Kitale.
Bungoma.
Ai, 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 ai. From Kitale to Bungoma.
Mm.
Hii ndio ile ulikuwa unapiga ile story yenye ulikuwa kwa soja ama sio hiyo?
Mm.
Ndio ya Bungoma. Mungu ni mwema. Jana nilifuatilia hiyo interview, naifuatilia nikiboeka naisikiza because iko na some vitu za mtu anaweza learn from it.
Mm. Mm.
Wewe mimi ni sikuenda college but nimefanya vitu za community.
Mm.
Ndio unapatanga napenda kushinda Kibera. Niko na certificates kama 18 za community.
Sasa vile umefanya vitu ya community, wewe unaweza kuwa community husband.
Sasa mimi na Jalango. Mnaona venye Jalango
Tofauti tu ni kiti ya siasa, si ndio? Mm.
sio hiyo Jalango alikuwa anasomeanga community development, hizo vitu za community venye unaweza relate na watu wa community.
Mm. Mm.
Na hizi vitu za hizi za afya venye Viki wanasoma.
Mm.
Sasa Viki akishapata kazi akienda attachment wanatutafuta.
Mm.
Sisi tunampeleka kwa ground ndio asiibiwe simu nini.
Mm.
Nimekuwa nimefanya hizo malnutrition vitu mingi sana.
Ah. Oh, sasa unashinda Kibera kuchunga watu wasiibiwe simu.
Nasema hiyo wakati, sasa hii niko sawa.
Oh.
Hiyo wakati tulikuwa tunaitwa CHV, tulikuwa tunaitwa CHV.
Mm.
Juu ulikuwa unapata mtu anakuja anaibiwa simu na ni mtu wa community. Unapata kama Vicky ameenda hapo, yeye anataka kufanya research zi mambo na TB, mambo na nini, and then mavijana nao. Sasa si mimi nilikuwa natumika kama security.
Oh.
Apart from nimesomea, lakini sasa naomba wewe wacha kitabu tu, wewe utalinda wa mama akiingia kwa ground. Sasa ndio ilikuwa kazi yangu. Alafu kazi yangu ingine Kibera ilikuwa ni ya man for hire. Tulikuwa hired. Like kama Vicky anasumbua na ni sister kama ni mtoto wako, nakuwa hired. Naenda namtandika. Ama nachapa boyfriend wake, unajua unajuanga community mtu wasichana wanamea pembe juu wanasumbuliwa, sijui wako na boyfriend sasa asikizi mamake. So nilikuwa nalipwa 200. Nakuja nanyorosha boyfriend hapo vibaya sana. Mimi nakula ama sasa nanyorosha nakuja nakula lunch kwa kwenyu.
Wewe fanya hivi, ninyoroshe Viki ukuje lunch siku 4.
Ah, nilishamnyorosha.
Sasa mimi sina boyfriend. Sina boyfriend. Okay, boyfriend mwenye ananisumbua ni nani?
Sasa mwenye anakusumbua.
Okay, mbona aninioroshe?
Nasema boyfriend mwenye anafanya usikizi mili. Zika unaelewa?
Na sijamsikia kumsikiza.
Like sahi sasa uko hapa anakutext mili anakuambia fanya hivi, unasikia wewe una chat. Yaani ama unaenda sleepover.
Ako tuna ka boyfriend kamoja tena anaitwa beshte yake. Akimcall Viki ndio wewe kwa kitanda rrr, video call.
Rudi mahali huko unasikia.
Ipo siku.
Huyo ni classmate.
Unaona Umeona vile amemtaja?
Hata sisi tunajua.
Runi mahali huko unasikia boyfriend yake.
Rooney classmate.
No, classmate.
Wewe unakufundisha kuskate anyway, but unajua nataka kuskate.
Rudi the same. Si tunafanya pharmacy wote.
Kwa mnafanya pharmacy.
Sasa ni yeye ni
Oh, mliamua sasa nyinyi wote mkuwe madaktari kwa boma?
Ndio mjue safe days. Mnataka kuwa madaktari ndio mjue safe days.
Boyfriend yangu ni daktari.
Hey!
Yuko Kenya.
Ona venye Idi anakuangalia.
So fanya na yuko Kenya. So fanya hivi, fanya hivi.
Hayuko Kenya.
Eh, Runi, Runi.
Runi.
Rooney hayuko Kenya.
Runi.
Rooney hayuko Kenya.
Yaani Runi uliamua ache football ukuwe daktari ndio tuongoze sister yangu.
Runi ni friend. Guys, Runi ni friend na ni footballer na ni classmate.
No, hey.
Na ni plotmate.
Yaani Runi ndio huwa na video call Viki hata 3 hours.
Na ni classmate.
Sometimes napata niko huko nje napigia Viki apike sapa, ako kwa video call.
Alafu inaandika line busy.
Guy.
Anyway.
Hey, Jesus Christ.
Uko sawa huko.
Hey.
Tunakuombea mema. Wewe tutibu.
Sasa ukianza kusumbua na wewe Runi wako, tunatuma mama kaunty, wamesema tu lunch.
Mimi
Runi ni classmate wallahi.
natoa.
Ah, la.
Nilikuwa nafanyanga side hustle. Sasa unapata like hizo za community unalipwa 5,000 after miezi 2. Na inafaa survive. So nilikuwa natafutanga wale wenye wako na watoto wasichana wengi kwa maplot. Sasa nawatafuta. Of which ili work. Kuna sana niliwa sharpen mpaka saa hii wako discipline. Nilikuwa naenda tu na kuna mwingine nimeenda bana, mtu kama Vicky ako na boyfriend. Nikaingia nikaonyesha nyumba. Hiyo nyumba ukiingia ni mattress peke yake na besheni. Na inasemekana hiyo nyumba si huyu kijana peke yake, ni wasichana wanaletwangwa hapo.
Hey.
So unajua hiyo research ilifanya tukagundua kumbe kuna slaughterhouse.
Oh.
Sasa na huyu msichana anapenda hapo. Ilibidi tutoe vita, akarudi kwao, nimenyorosha nyorosha wengi hapo Kibera. But here we are, now we are comedian.
Yeah.
Hata hiyo kazi yake ya watchman iliniguza sana. Inafaa siku moja tufanye kitu ya watchman because mimi babangu alikuwa watchman.
Kwenda.
So najua hiyo struggle.
Mimi nataka kuenda watchman kwa maybe State House.
Hey.
Huko ni polisi wanatumika, si watchman. Huko ni AP.
Lakini si bado ni watchman hivi.
No, watchman wanalipwa 70,000 hao.
Si upgraded watchman.
But then you apply kazi ya soja uende, unaona hapo kwa Moi, Mwalimu Moi boma yake iko hapo karibu kando ya Kibera.
Ah.
Wa uende ulinda hapo unalipwa 80K.
Mfikirie kazi mingi.
Na nikiapply niende Kitale nichungane nini?
Huko ni noma, huko ni noma, huko
Nichunge mahali waliweka Chebukati. Si watu wa serikali wanachungwa.
ukienda kuchunga hapo watu watacheka. Wataanza kupiga na wewe selfie.
Hey.
But then ushaigundua wewe ndo sasa ndo the most, I think what, most prominent celebrity yenye watu wajuangi.
Mimi. Mimi.
Wewe ukiamua tu sasa useme tu baby, sasa ufungue tu baby dem wa Facebook TV studio. Hey! Hey, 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 hey.
Unasema aje?
Unatuwekea
Unajua amefurahi.
asubuhi gospel. Hiyo ni station ya gospel.
Yes.
Saa 7 rumba kidogo. Sunday gospel. Hiyo ngoma yako ile walidhani tumetafauta.
Ah, hiyo tunaekanga pressure ya social media ni noma.
Social media ni noma.
Unajua? Unasema hivi lakini pressure ya mkono
We leo ni siku gani?
Leo ni Saturday.
Wacha tuulize acha niulize nani tutaenda kwa studio.
No, leo ni Tuesday.
Unajua nataka kutoa ngoma na Guardian Angel by the way.
Wewe.
Ah,
mnaweza niweka nikuwe danza wenu.
Niweke Vixen.
kwa gospel hakuna dancer.
Mimi
Niweke kuna mtu ananyongwa kwa hiyo video, mniweke.
Tutadansiwa na Angel mbinguni. Ah, kwa pressure social media, maybe fake life.
Oh. Ndio hiyo niweke hapo. Niweke hapo.
Wewe tutakuweka hiyo part ya kufake life, edi tumweke part ya kufake life na gari.
Sasa hii ndio part yake.
Viki tutamweka part ya kufake life na wababa.
Na wababa na ni mwanafunzi.
Tushapata video.
Ya Edi naye inakaa real ya kufake life na gari.
Ama Edi aweke chumba baba.
Yeye akuwe sponsor. Edi akuwe sponsor vae tu suti.
Nani akuwe sponsor?
Si Edi.
Sponsor na flatami kama ya mwanamke.
Usijali.
Mbaba ni mtu mwenye ako na kitambi na si wa kusmile smile kama kuku ina muona muona kama
Hiyo ngoma ndio pressure social media ndio mnataka kutoa.
Tunataka remix. Na mimi ndio naimba sana. Guardian tu na yeye kusema oh.
Let it know. Na hiyo sauti yake. Esther atakuwa.
Nani?
Esther.
Haiwezi kosa.
Si pia watakuletea shida hapo. Siku hizi naona unajaribu juzi karibu Arrow Bwoy.
Acha Arrow Bwoy, tulianza na Lino Eric Omondi.
Si ndio nasema?
Tukakuja kwa Arrow Bwoy na Nadia Mukami. Sijui ni settle pi. Unajua mimi naweza settle na Steve Simple Boy.
Ah ah.
Hey, Ama
Kula hapana. Wacha. Wacha deba Facebook.
Ama naweza settle na Steve Simple Boy.
Settle na Machabe.
Steve Simple Boy.
Ah, okay.
Unajua sasa nikimpigia simu namwambia babe tunaweza date, haiwezi kata.
Hey!
Na ukiuliza Bradley.
Ah, sitaki Bradley.
Unajua?
Wanasemanga unajua kwa Bradley
Venye Vicky anakataa ni kama ni yeye.
unasikia?
Koma.
Kwa Bradley everything is big.
Huko naye ni noma. Utapata huko chini kumbe inatoshana mguu yako.
Mimi mahali imefika. Naweza settle na Steve Simple Boy. To set sasa couples goal.
Shida Steve Simple Boy utasettle naye kidogo kesho ujipate online. Amenicheza. Ananifanya nini?